Mpenzi mtazamaji, hasa mwaka 2022 ulipoanza, mojawapo hasa ya malengo yangu yalikuwa ni kufanya mazoezi ili nifanye kufanya mwili wangu viungo vyake vifanye kuimarika, na si kwamba nipate misuli tinginya namna wanavyoita hasa wale wanaung'enge kwamba six pack, wala hili nalifanya ili angalau niwe na viungo ambavyo pengine nikiwa hata nipo kwenye vidato na teremka, siwezi kwamba kuteleza na nikavunjika, na pia nisikwende hospitalini kisha nikaambiwa kwamba tatizo langu pengine ni kwa sababu ya nimezidisha uzani. Asalamu alaikum, mpenzi mtazamaji. Leo ni siku ya mwisho hasa ya kufunga mwaka 2022, na hakika mimi nina mambo mengi sana ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Si rahisi kabisa kwamba tulianza siku ya kwanza Januari 2022 na leo tunakwenda kumaliza mwaka huu. Hakika imemchukua Mwenyezi Mungu mkono wake. Wapo wengi sana walioanza mwaka 2022 lakini leo siku ya mwisho hawakuweza kufika. Kwa hivyo mja mwenzangu, huna budi kabisa ya kutomshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu nafikiri kwamba ubwanyenye mkubwa sana ni wewe kwamba uko hai na ni kwamba wewe hali yako ya afya pia ni nzuri, una siha nzuri. Hilo ni jambo kabisa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimejifundisha mambo mengi kabisa. Mwanzo nimejifundisha kwamba mara nyingi nifanye bidii tu, kisha mambo mengi nimwachie Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye kila mwaka unapoanza mara nyingi anapenda sana kunipa zile baraka za tunaziita baraka shtukizi ambazo sikujua au kutarajia. Na wakati mwingi pia anafanya kuniunganisha kwa watu wengi ambao hata sikuwajua, wanakuja katika maisha yangu na kuchangia pakubwa. Na hivyo hata mwaka unapokuwa kwamba unafika ukingoni, mimi wala Kaka Bahati sina tatizo wala waka wowote kwamba mwaka 2023 nao utakuja na baraka nyingi tu, kwa sababu awali na miaka kama mitano, minne, mitatu iliyopita nilikuwa kidogo na kupatwa na kiwewe wakati hasa mwaka mpya unapoanza, lakini mambo yalivyokuwa yanatokea nimejifundisha kwamba alimradi naendelea kutia bidii na kuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, mambo yote yatafanya kutakabali na kutokea kuwa na mafanikio katika maisha yangu. Mwenyezi Mungu ameibariki familia yangu, ameniwezesha mimi kutopata majeraha yoyote ya mwili, wala mimi kutokosa mambo yote ya kimsingi kama riziki, wanangu wamekula, wamekwenda skuli. Kwa hivyo jamani, kipi cha mno zaidi ya hicho, mja mwenzangu? Kwa hivyo leo hasa mimi nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu sana, na pia kukupa wasaha na wosia kwamba alimradi uko hai, basi hiyo ndo baraka kubwa sana. Hebu wewe angalia, nipo hapa sehemu ninayopenda sana kufanyia mazoezi ambao ni msitu mkubwa sana, na kila mara ninapokuwa hapa asubuhi napenda sana kuwatazama ndege. Ndege hawa wala hawafanyi kwamba wanakwenda shambani au pengine wameajiriwa mahali, lakini wana furaha sana, na hata wanapokwenda kwenye viota vyao, wao bado imani ipo kwamba kesho itakuwa kesho afadhali ilivyokuwa leo, kwa sababu wana imani kwamba kama wamekula leo, kesho nao wataila. Lakini sisi binadamu tulivyoumbwa, kesho yaja kwa imani ndiyo, lakini pia yaja kwa kujituma. Kwa hivyo mja mwenzangu, mwaka 2023 unapokaribia, mimi nakuasia tu kwamba chukua imani pamoja na matendo, jitume kabisa. Kama kuna malengo ya 2022 hukuyatimiza, ondoa wahaka na wasiwasi. Ungeaga dunia basi ungesema hutayatimiza, lakini alimradi uko hai, una nafasi ya kuyatimiza mwaka ujao. Na mshukuru Mwenyezi Mungu, na nataka jamani mimi kuwatakieni kila laheri kabisa tunapofunga mwaka, na hasa mwaka 2023 unapokaribia, na watakieni mwaka wenye baraka sufufu, hasa ubwanyenye wa kwanza au mali au milki ya kwanza na watakieni ni siha ya mwili. Pili, nawatakieni hasa kuwa na urafiki na upendo. Na tatu, nawatakieni kuwa na mahitaji ya kimsingi ambayo ni chakula, ambayo ni mavazi, ambayo ni kuwa na sehemu kwamba unaweza kujisetiri kwa minajili ya nyumba. Naam, mimi Kaka Bahati jamani, nataka kuwashukuru sana kwa kuniunga mkono, kwa kunipenda, kwa hata kupenda makala yangu mwaka mzima. Wote mliokuwa na mchango hasa chanya katika maisha yangu. Jamani, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na wote hasa mlionichochea, ambao mlikuwa ni kichocheo, Mwenyezi Mungu nao afanye kuwabariki. Nimefanya kuzuru shule mbalimbali, nimefanya kutagusana na wanafunzi katika shule za upili mbalimbali, nimetagusana na rafiki zangu.
Wengi tu siwezi kuwataja hapa ambao wamekuwa na mchango mkubwa kabisa katika maisha yangu. Nawatakieni baraka na mwaka mpya majaliwa. Tutakapoanza, naomba tuendeleze ule udugu na tuendelee kujengana. Naam, huo ndo utu eti binadamu. Bila utu basi si mtu. Nataka kuwashukuru sana. Alhamdulillahi, mwaka 2023 uwe wenye baraka tele kwenu.